Mtazamaji, tuangazie matukio mbalimbali kutoka magatuzini ambapo kaunti za Machakos, Makueni, Siaya, Kitui na Kisumu zimeorodheshwa kama kaunti tano zilizonakili visa vingi zaidi vya kichaa cha mbwa. Hii ni kulingana na utafiti wa mpango wa kitaifa wa kukabiliana na kichaa cha mbwa. Serikali ya kaunti ya Machakos imeanzisha shughuli ya siku 4 ya kuchanja na kunyunyiza dawa mbwa na paka 1000.
Daktari Lisa McCarthy kutoka jimbo la Colorado nchini Marekani, ambaye ameongoza kundi la madaktari wa wanyama katika ziara ya kutafuta ukweli katika kaunti ya Machakos, amesema chanjo ni moja ya mbinu za kudhibiti msambao wa kichaa cha mbwa. Daktari McCarthy anashirikiana na serikali ya kaunti ya Machakos na washirika wengine ili kufanikisha shughuli hiyo, na wanalenga zaidi ya mbwa 1000.
And we're told that about 2,000 people a year in Kenya die from rabies. Sadly, it's probably more than that that are not fully reported. So part of the answer to eliminating rabies from Kenya is to vaccinate as many animals as possible. And a secondary part of that answer is to decrease the population so that we have fewer animals on the street, fewer bites will happen.
Na shule ya upili ya wasichana ya Osen katika kaunti ya Baringo inasherehekea baada ya kupandishwa hadhi kuwa shule ya kitaifa. Wakati wa hafla ya utoaji shukrani shuleni humo, mkurugenzi mkuu wa elimu ya shule za upili katika Wizara ya Elimu Paul Kibet alisema serikali imepandisha hadhi shule hiyo baada ya kufanya vyema kwa kupata alama ya wastani ya 7.6 ikilinganishwa na alama ya 5.6 ya mwaka 2020.
National school is a gift to be embraced. There are some places that took long to accept.
Na huku siku kuu ya baba ikiadhimishwa duniani, mtu mmoja katika eneo la Butila, kaunti ya Busia, ameghadhabika. Charles Ongale amesema kwa sasa hana makaazi baada ya mwanawe kitinda mimba Justice Ongale kuuza kipande cha kipekee cha ardhi alichokuwa nacho. Pamoja na bintiye, Ongale ameomba maafisa kuingilia katika suala hiyo.
Huyo kijana ni tamaa, aliuza shamba pamoja na nyumba, na mwenye kununua niambia nunua milioni 7, ni nyumba peke yake ni ya milioni nini 10, sio milioni 7. Shamba ni eka 2.5. Shamba nikanunua nikaandika kwa jina ya kijana. Shauri sikutaka ahangaike bahati ya mimi kukufa atukupatilisha. Jikuta nikiwa Mwihira hospital tu nikapata fahamu. Kitu nataka mimi nirudi kwa shamba tu nikae ngojee siku zangu za kufa.
Nikiripotia Darubini Wikendi, naitwa Esther Bodo.